Sasa wakati nasindikizwa kutoka pale Kigoma, askofu mkuu yule alikuwa amenialika na niuliza, "Samahani dokta, umesoma mpaka una degree sijui ngapi?" Aliniulizaga. Hata hivyo vya degree basi navijua.
Mm.
Sijui ananiuliza yani vyuo vikubwa vikubwa, sijui umesoma Kenya, sijui sehemu gani, sijui nini.
Yeah.
Nikamwambia baba, hata kusoma na kuandika penye hapa tunapoongea sijui.
Ukasema ukweli.
Nikamwambia ukweli, akasema watumishi wengine bwana hampendi kutoa mlivyo navyo mkawagawia wenzenu.
Mm.
Sasa ukiniambia hujui kusoma, yani ndo unaniambia kwamba nitakunyang'anya elimu yako.
Mm.
Nikamwambia baba, wewe amini usiamini, mimi sijui kusoma wala kuandika.
Kuandika.
Kile kitu alichobaki nacho moyoni kana kwamba ni kweli ama sio kweli. Lakini alishindwa kuelewa kama ni kweli na vile vitu ambavyo Mungu kafanya pale na yale masomo ambayo alikuwa anafundisha pale.
Okay.
Alishindwa kuelewa.
Mm.
Nikaja mpaka Mwanza. Nilivyokuja mpaka Mwanza nafikiri nilikaa kama wiki moja.
Yeah.
Ndo Nabii Kelvin Kisha kutoka Nairobi akaja pale Mwanza.
Okay.
Bado hata wakati ninapata vyo vya heshima heshima nilikuwa navipata nje.
Mm.
Lakini kanisani kwetu nilikuwa ni kama takataka.
Okay.
Sio kwa baba yangu lakini pia kwa viongozi wenzangu.
Okay.
Mimi baba yangu alikuwa ananijali kulingana na ni nabii.
Mm.
Alikuwa anaweza kuona kesho yako, baadaye yako.
Okay.
Yeye alikuwa hanidharau. Baba na mama walinilea kama ndugu.
Okay.
Hawakuwa na kitu cha kunipa lakini kile ambacho kiliwastahili kunipa walinipa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikawa niko pale kwa baba. Alipokuja yule nabii akawa anafundisha, nakumbuka alikuwa anafundisha kuna somo fulani alikuwa anafundisha, akawa anasema, akasema Mungu anaweza kubadilisha historia ya mwanadamu saa yoyote wakati wowote.
Mm. Mm. Yeah.
Akawa anafundisha, kaongea sana siku hiyo.
Yeah.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
Mm. Uh-huh.
Siku ya tatu akatoa unabii.
Yeah.
Na siku ya nne pia akatoa unabii. Lakini ile siku ya tano, maana alikuwa na kongamano la siku sita.
Mm.
Maana alikuja siku ya Jumanne.
Yeah. Mm.
Ile siku ya tano akawa anasema, ninaona Mungu hapa ananiambia kuna mtume na nabii mkubwa hapa Tanzania baadaye.
Okay.
Lakini Mungu ananiambia nimuite hapa mbele nimuwekelee mikono ili kusudi Mungu aweze kumpa vitu vikubwa.
Mm. Okay.
Sasa wakati akisonta pale kanisani tulikuwa vijana wengi kipindi hicho.
Yeah.
Anasonta yule kule na mimi nimekaa namuona kabisa anasonta mahali nilipo, lakini na mimi namgeukia mtu mwingine nyuma yangu.
Mm. Mm. Okay.
Nauliza huyu, anasema hiyo hapo, hiyo hiyo, maana hajui Kiswahili vizuri. Na mimi nageukia mwingine, wewe unaitwa. Anaambiwa sio hiyo, hiyo inaongea na wewe. Kwa ikawa ni mchanganyiko pale.
Okay.
Baadaye ikabidi atume mtu. Leta hiyo mtumishi aliyekuwa pale mbele.
Mm.
Anaitwa Pastor Maliti.
Okay.
Akaja akanichukua, nikapelekwa pale mbele.
Mm.
Ananiambia na nukuu alichosema. Akasema Mungu ameniambia wewe baadaye ni mtume na nabii mkubwa hapa Tanzania.
Okay.
Wakati anasema hivyo, mimi sikusikia alichoongea.
Mm.
Mimi nilianza kusikia kutosoma kwangu.
Okay.
Mimi nilianza kusikia ujinga wangu.
Mm.
Yaani huyu baba anasema mimi nitakuwa mtume na nabii mkubwa hapa Tanzania.
Mm.
Sijui kusoma wala sijui kuandika hata jina langu.
Okay.
Nikiangalia mitume nao wajua mimi ni wasomi wakubwa, wana degree, wana diploma, sijui wana PhD. Mimi hata la kwanza chekechea ile sijaenda.
Mm.
Nimeenda nikakimbia siku hiyo hiyo.
Yeah.
Nikaona ni kama ananisimanga na yeye.
Mhm.
Baadaye unajua babangu alikuwa na hekima sana.
Mm.
Alipomaliza kutabiri akaniombea, akaniambia nenda ukakae.
Mm.
Nikaenda kukaa. Baadaye nikamfuata baba.
Okay.
Akamuuliza, mtu wa Mungu, hebu nieleze. Nabii amesema mimi ni mtume na nabii baadaye.
Mm.
Hivi ni nini? Yaani ni kipi ambacho Mungu labda atakuwa amefanya upendeleo mpaka nifanye kuwa nabii hapa Tanzania au nifanye kuwa mtume hapa Tanzania?
Mm.
Ni nini?
Okay.
Ni kipi hasa? Kusoma sijui. Nimezaliwa kwenye familia sisi kule kwetu bwana, pale nyumbani kwetu.
Mm.
Mpaka leo mamangu anaishi kwenye kanyumba kanyasi.
Okay.
Hamna chochote. Yaani mimi katika familia yetu naweza kusema mimi ndio sikusoma. Mimi ndio mjinga.
Okay.
Nikasema hivi huyu mtu ananijua vizuri kweli? Angefuatilia hata historia hapo ndio akatoa unabii, mimi ningemuelewa.
Yeah. Mm.
Ikanipa shida. Nilipomuuliza akaniambia, unamwamini Yesu? Baba akaniuliza unamwamini Yesu? Nikamwambia yeye naamini. Akaniambia si nabii aliyesema.
Kwa maana akawa amenifungulia andiko moja, tafadhali naomba nisome kwa ajili ya mtazamaji na kwa ajili pia ya kupandisha kiwango cha imani yako, mtu wa Mungu ambaye unatutazama na kutufuatilia katika shuhuda hii.
Okay. Okay.
Kitabu cha waraka wa Petro wa pili, kuna mahali hapa alinisomea neno hilo, neno likanitia nguvu, ndio limenifanya mpaka leo mimi nimekuwa hapa hivi tunavyoongea. Kitabu cha waraka wa Petro wa pili, na nitasoma mwenyewe kwa sababu usiniulize kwa nini nasoma wakati nimeshuhudia sijui kusoma. Nitakwambia pia ilikuwaje nikajua kusoma.
Okay.
Biblia kwenye kitabu cha waraka wa Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21.
Okay.
Biblia inasema, maana unabii haukutolewa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena iliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hili ndio andiko alionisomea baba yangu.
Okay.
Akaniambia aliyeongea kwa habari ya wewe kuwa nabii na mtume hapa Tanzania sio yeye, ila Roho Mtakatifu ndio kaongea ndani yake.
Okay.
Kwa wewe amini tu hicho alichosema na ukishikilie. Haijalishi kitatokea leo ama kitatokea kesho. Wewe shikilia hicho.
Yeah. Okay.
Kwa mimi baada ya baba kuniambia, mimi babangu namwamini sana.
Mm.
Baada ya kuniambia nikapenda na nikaheshimu na nikatii ile sauti.
Okay.
Mpaka kongamano likaisha, watu wakaanza sasa kunitania pale kanisani, oh, mtume na nabii, mtume na nabii, mtume na nabii asiyejua kusoma na kuandika, mtume na nabii, mtume na nabii, hivyo.
Okay. Okay. Yeah.
Lakini pia nikajikuta mimi mwenyewe ndani original nikaanza kujisikia napata changes ndani yangu. Yaani napata mabadiliko baada ya lile neno kuja kwangu.
Yeah.
Nikawa nasikia kama napata mabadiliko.
Yeah.
Wakati mwingine nikienda kuombea mtu au nikiwa namfundisha.
Mm.
Kumbuka mimi nilikuwa nafundisha nilivyokalili na kuvisikia.
Mm.
Najikuta mara nyingi natumia kauli ya mwanangu, mwanangu, mwanangu. Yaani siwezi kuongea na mtu nikawa namuita mtumishi wa Mungu au fulani. Yaani najikuta nambeba kama baba yake wa kiroho hata nikimuombea.
Okay.
Sasa hayo malalamiko pia yakaanza kuja kanisani kwa baba. Watu wanaleta malalamiko, kipindi hicho anaitwa Gerard. Gerard anajiinua. Anawaita watu watoto wake. Huyu anaweza kuzaa mtu. Huyu bado hata kusoma hajui.
Yeah.
Kwa vita pia ikageukia wapi? Kanisani. Lakini baba kwa sababu anajua ni nini nimebeba, anawaambia kama sio baba kitajulikana, na kama ni baba kuna wakati tu itajulikana kwamba ni nani?
Okay.
Ni baba.
Yeah.
Lakini ninachoomba kwamba si anaitwa baba kanisani, maana baba kanisani ni mmoja tu.
Okay.
Kwa hilo jambo likawa limebebwa kihivyo.
Mm.
Nikakaa kwa baba muda wangu wa kunitosha sana. Siku moja nakumbuka ndipo ambapo baba yangu alianza kuimprove kile ambacho Mungu amesema na yule nabii.
Okay.
Nakumbuka siku moja tulikuwa tuko kwenye sherehe fulani ambayo ilikuwa ni sherehe ya, kulikuwa na mama mmoja anaitwa Gaudensia.
Mm. Okay.
Alikuwa anasali pale kanisani kwetu.
Yeah.
Huyo mama alikuja pale, alikuwa ni muuza vitumbua nakumbuka.
Yeah.
Baba yetu akamuombea mpaka akafika hatua akajenga, alikuwa na watoto wake wanajiweza weza wakajenga na nini.
Yeah.
Sasa pale kwenye sherehe ya kuzindua nyumba pale kwenye kanisa letu kuna baadhi ya ngazi za uongozi, nyingine nimezisahau lakini nitataja zile ninazozikumbuka.
Mm. Yeah.
Ngazi ya kwanza ni LT. LT ni kama shemasi.
Okay.
Ngazi ya pili ni leader.
Mm.
Leader ni kama mzee wa kanisa.
Okay.
Ngazi ya tatu kuna mtu anaitwa ML. Ngazi ya nne kuna mtu anaitwa POM.
Okay.
Sasa mimi pale kanisani kwa sababu nilikuwa najiungaunga kwenye masomo, nilikuwa naitwa LT. Kwa hiyo nilikuwa naitwa LT Gerard.
Okay.
Sasa pale kulikuwa na ML, kuna malida, kuna POM.
Yeah.
POM ni yule ambaye ameshafika ngazi ya kuwa mchungaji msaidizi.
Okay.
Ehe.
Sawa.
Sasa siku hiyo kwenye hiyo sherehe POM alikuwa hayupo.
Mm. Okay.
Kulikuwa na ML. ML wangu mimi alikuwa ni Juma.
Okay. Sawa.
Kwenye ngazi ya uongozi pale yeye alikuwa ameshafaulu, kashapata cheo cha UML.
Okay.
Cha no leader, alikuwa ameshapata cheo cha uleader.
Mm.
Bado hajafika ML. Sasa pale kulikuwa na ML Tasiana, kuna leader Juma, lakini pia kulikuwa na ML Anita.
Mm. Yeah.
Hao walikuwa ni wadada ambao tunakaa nao pale nyumbani kwa baba na ambao tulikuwa tunatumika nao pale madhabahuni.
Mm.
Sasa nafikiri siku hiyo hawakuwa vizuri, maana kila jambo la rohoni mara nyingi linahitaji maandalizi.
Okay.
Siku hiyo akakosa bwana mhubiri pale kwenye ile sherehe.
Yeah.
Baba yangu yupo, mama yupo, na hao malida na maemwelo wengine walikuwa pale.
Mm.
Kile kwa amepangwa kuhubiri ni POM ambao ni mchungaji msaidizi wa baba. Ndio kwa amepangwa kuhubiri.
Okay.
Siku hiyo hakuja, na ambao sasa hivi yeye ni askofu anaitwa Dennis Milanzi.
Okay.
Yuko hapo Nyashishi.
Hapo Mwanza. Sasa hivi ni askofu wa huduma ya Philadelphia.
Okay.
Ni rafiki yangu lakini pia ni baba yangu ambao pia na yeye wakati tuko pale kwa anatufundisha vitu vingi sana.
Okay.
Sasa siku hiyo hakuwepo yule mtumishi wa Mungu, hakuwepo. Kwa sasa baba hakuwa amepanga kuhubiri kwenye sherehe. Sasa kajiuliza, hapa nani atahubiri?
Okay.
Ila sasa baba alishakusikia, mimi sijakuhubiri pale kanisani.
Yeah.
Baba alishakusikia kwamba huko nje nikienda nafanya maajabu, alishakusikia.
Okay.
Huwa nasikiaga.
Yeah.
Maana wachungaji si wana kawaida ya kupigiana simu, bwana una jembe, bwana una jembe hivyo.
Yeah.
Akasema, akanifuata akaniambia, Gerald, unaweza kuhubiri? Kwanza yule ambaye nahubiri kwake ni kiongozi wangu wa juu sana.
Okay.
Na amesoma sana kwa habari ya uongozi hapo kanisani.
Okay.
Alafu naambiwa nihubiri hapo, maana yake ni heshima ya ajabu.
Mhm.
Nikamwambia baba, naweza. Akaniambia shika maiki hubiri.
Okay.
Sijaandaa chochote wala sijajipanga kwa chochote. Nikashika kuhubiri. Yaani nilishangaa watu wote waliokuwa pale kwenye sherehe wamesimama wanaanza kunirekodi.
Yeah. Okay.
Nikahubiri nikamaliza. Nilivyomaliza baadaye baba akasema, tukaomba, tulivyomaliza tukaenda nyumbani, tukaenda kanisani. Nakumbuka siku hiyo kulikuwa na ibada. Ndio baba kaanza kunipa vipindi vya kuongoza maombi kanisani. Sasa na mimi naanza kupewa maiki, naongoza maombi hivyo hivyo.
Yeah.
Nikawa sasa naanza kuimarika na pale kanisani naweza kuomba, naweza kufanya hivyo.
Yeah.
Baadaye nakumbuka na yeye baba akaalikwa na yule yule mtumishi.
Yeah.
Akaenda Nairobi. Alivyokwenda Nairobi ilikuwa siku ya Alhamisi. Ijumaa alikuwa hubiri yule kiongozi.
Okay.
Tena hakuja. Hakuna mhubiri.
Okay.
Nikapewa kuhubiri kanisani.
Yeah.
Kila mtu akaanza kurespect ile kazi ninayofanya pale kanisani.
Okay.
Watu wakaanza kuniheshimu, wakaanza kuniambia vizuri, Bwana Mungu akusaidie, Bwana unajua. Yaani nikaanza kutiwa moyo.
Okay.
Ikatoka hapo pia na siku nyingine nikahubiri tena Jumapili, baba hayupo. Lakini baba alikuwa anatumiwa live mahubiri yale. Kwa baba kawa anaanza kupenda aina ya huduma yangu na ameona kule.
Okay.
Nikaanza kupata nafasi.
Okay.
Lakini baada ya kuanza kupata nafasi vita ikainuka sana. Unawezaje kumpa nafasi viongozi wenzangu sasa?
Yeah.
Unawezaje kumpa nafasi mtu ajui kusoma wala kuandika sijui nini? Vita vikawa vingi, yeye amependelewa sijui nini, mambo yakawa mengi.
Okay.
Lakini baba hakusikia hayo, akawa ananiacha nafanya. Nakumbuka siku moja nikawa nimeitwa Dar es Salaam kwenye huduma.
Yeah.
Nimeenda kufanya semina huduma fulani kwenye kanisa fulani. Sasa vile kanisa lishagafungwa. Ndio maana sihitaji kulitaja.
Okay.
Nikaenda kufanya semina hapo. Nilivyokwenda kufanya semina pale, na penyewe nikafanya vizuri, lakini usiku nikawa namuomba Mungu. Namwambia Mungu, hivi mimi nitatembea bila Biblia mpaka lini?
Okay.
Mimi nitatembea bila kusoma Biblia mpaka lini? Mimi nitahubiri mpaka lini? Yaani nitakuwa ni mtu wa kutembea gizani mpaka lini? Na je, siku ikitokea kwamba sina mtu wa kumsikiliza, nitahubiri nini?
Yeah. Mhm.
Sababu ya kusikiliza kwa watu vinaisha.
Yeah.
Mimi nitafanyaje?
Yeah.
Kwa nikawa naugua sana sana, naumia, napata shida. Bwana, siku hiyo usiku niliomba kwa kuugua sana. Nikamwambia Mungu, kumbuka neno ulilosema na mtumishi wako.
Okay.
Ukasema mimi ni nabii mkubwa hapa Tanzania.
Yeah.
Ulisema kwa kinywa cha mtumishi wako. Na hili ni neno lililotoka kwako. Kama kweli mimi umeniita, litimize hili neno. Litende lionekane.
Okay.
Huwezi amini. Nilipoomba nikalala. Nilivyolala nikaota. Hiyo ni mwaka 2017. Sasa hivi mwaka 2021 22.
22.
Nikaota. Nikaota niko darasani, ni mtu mzima, lakini kuna mwalimu ananifundisha.
Yeah.
Huyo mwalimu ananifundisha mpaka kwa kunishika vidole, ananiambia andika hii, andika hii, andika hii. Nikaanza kuandikishwa jina langu kwenye ndoto. Mimi nilianza kuandikishwa jina la Israeli. Ndio maana hii Israeli imekamata.
Okay.
Na sikumbuke kama niliwahi kuwa na jina lingine. Maana Israeli imeshika kabisa.
Sawa sawa.
Nikawa naandikishwa jina lako ni Israeli Gerald Mbwana. Naandikishwa.
Yeah.
Nikawa nimeandika mle kwenye ndoto. Nikapewa Biblia. Biblia yangu ya kwanza mimi kununua ni hii hapa.
Yaani hiyo.
Na ndio nilionayo. Ndio maana unaona huko ndani kidogo imechakaa chakaa.
Yeah.
Unaona hivi ilivyo. Kidogo imechakaa chakaa, ni ya muda mrefu kidogo.
Okay. Okay, sawa.
Ko ndio Biblia yangu mimi ya kwanza kununua.
Sawa.
Nikaambiwa Wewe utajua kusoma. Kwenye ndoto, yani niko naota usiku.
Okay.
Nikasema hii ni ndoto au ni kweli?
Yeah.
Yaani huko mpaka kwenye ndoto najihoji. Anyway, baadaye nikapotezea nikalala.
Mm.
Nikaamka asubuhi.
Mm.
Asubuhi nimeamka. Nikawa najiuliza, mbona kama vile mimi nimeota jana najua kusoma na kuandika? Nikasema hamna shida, nikaacha.
Mm.
Kesho yake tena nikalala. Yule yule mtu aliyekuwa ananifundisha kwenye ndoto, nikamwona tena kwenye ndoto.
Okay.
Amekuja kunifundisha. Akanambia kesho nataka kuanza kusoma Biblia. Kupitia ndoto. Kesho nataka kuanza kusoma nini?
Okay.
Biblia.
Mm.
Kesho yake bwana nilipoamka sikutaka kuanza kuhojiana na mtu wala kuanza kujiuliza ni ndoto.
Mm.
Hii Biblia ilikuwa sio yangu. Hii Biblia ilikuwa ni ya mchungaji mmoja anaitwa Gerald pia.
Okay. Okay.
Nikaenda kwenye hii Biblia pale sasa Dar es Salaam nilipokuwa. Nikaenda nikachukua hii Biblia.
Mm.
Nikaifungua.
Okay.
Sehemu ya kwanza kufungua ni hii hapa, Zaburi. Zaburi ya kwanza.
Okay.
Zaburi ya kwanza nilisoma hivi. Nilivyosoma kwanza nikaanza kujiuliza, ni mimi nasoma au ninaota? Unajua kuna wakati unaweza ukahisi labda bado uko kule njozini.
Okay.
Nikasoma, alikuwa anasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Okay.
Nilivyosoma hapo nikaelewa kabisa nimesoma mimi.
Mm.
Ilikuwa sherehe.
Okay.
Kwanza nilipiga yowe, yule mchungaji pale nilipokuwa nimefikia akafikiri pengine nimechanganyikiwa.
Yeah.
Alikuja mbio. Nini shida mtumishi? Akashika, akakuta nimeshika Biblia.
Yeah.
Kumbuka alikuwa hajui kama najua kusoma au kuandika. Alikuwa hajui. Maana alikuwa anasimama na hubiri.
Walikuwa hawajui. Okay.
Nikamwambia nimejua.
Mm.
Akasema umejua?
Mm.
Ni nini umefunuliwa?
Uh-huh.
Nikamwambia mtumishi, nimejua kusoma na kuandika.
Mm.
Kwanza akapigwa na butwa.
Mm.
Umejua kusoma na kuandika?
Yeah.
Hapo nina kama ya siku ya 4 nafanya semina na kila kitu kinaenda sawa.
Uh-huh. Yeah.
Nikamwambia nimejua. Akasema umejua? Ulikuwa hujui kusoma na kuandika? Ikabidi nikae chini nianze kumshuhudia.
Okay.
Nikamwambia mimi nilipozaliwa kwetu, nilizaliwa kwenye familia kubwa kama nilivyotangulia kusema.
Okay.
Kwa nilipopelekwa shuleni nikageuzwa kibao, nikakasirika, nikatoroka shule. Kwa mimi niliacha shule, sijui kusoma wala kufanya nini?
Kuandika.
Kuandika.
Yeah.
Kwa nikaja nikaacha shule. Kwa mimi nilikuwa nahubiri, sijui kusoma wala kufanya nini?
Kuandika.
Kuandika. Akasema aisee, inawezekana. Ngambia yeye.
Yeah.
Siku hiyo kwa mara ya kwanza nikaenda kuhubiri kwa kuandaa somo langu mwenyewe kupitia Biblia mwenyewe,
Mm. Mm. Mm.
nikaenda kufundisha.
Okay.
Nilivyoenda kufundisha hii Biblia nikapewa kama sadaka.
Mm. Okay.
Siku hiyo Mungu alifanya vitu vikubwa.
Yeah.
Kwa mimi kifupi nimejua kusoma na kuandika kupitia nini?
Mm.
Ndoto. Yaani mimi nimeota najua kusoma na kuandika, nikaamka najua kusoma na mpaka leo.
Mm. Kuandika. Okay.
Na mpaka leo hakuna kitabu ambacho mimi sijui kusoma.
Yeah.
Wala hakuna mahala ambapo nimeenda kusoma.
Ni miujiza fulani.
Ni miujiza kupitia ndoto.
Okay.
Yaani kuna mimi nilivyojua kusoma, nimejua kusoma hiyo 2017.
Mm.
Wengine nasikia Biblia wanaisoma mwaka. Lakini mimi Biblia nilisoma wiki 3.
Ukaimaliza.
Hii nilisoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo.
Mm.
Kwanza nilikuwa silali. Nalalaje kwanza nimejua kusoma? Nalalaje?
Yeah.
Yaani mimi kama sio siku ya ibada niko kwenye Biblia.
Mm. Okay.
Hata kama ni siku ya ibada nikitoka kanisani najifungia chumbani wiki 3 Biblia nilisoma na kuimaliza.
Okay.
Hivi niko narudia tangu nimejua hapo kusoma na kuandika.
Mm.
Tangu nimeanza kuirudia mwaka 2020. Mpaka sasa hivi sijaimaliza, ndio nimefika kitabu cha Mathayo.
Ikiwa kipindi kile nilisoma kwa wiki 3 na nikamaliza na nikaielewa. Kuliko ukiweza kuniamsha ukaniambia nitajie kitabu fulani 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 kinasemaje na aliyekiandika ni nani. Huwezi amini, mimi nilipewa neema moja baada ya kujua kusoma. Mfano kama hivi, naomba tu nitoe mfano. Kuna watumishi wengine na kuna watu wengine ambao wanatazama ushuhuda huu, ambao pengine na wao wamepitia changamoto kama ambazo nimepitia, hawajui kusoma wala kuandika, au sio watumishi ila wana ndoto za kuwa watumishi, ila wanahisi kwamba hawawezi.
Okay. Okay.
Ila mimi baada ya kujua kusoma na kuandika kupitia ndoto, sikuwahi kufundishwa kwamba somo linaandaliwa hivi, kwamba Biblia inasomwa hivi.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Moja kwa moja mimi nilijikuta hizi reference hizi naelewa kwamba nizitumieje mwenyewe, yani bila kufundishwa na mtu.
Okay.
Nilijikuta najua kwamba hii sura nikisoma mfano kama hapa, naomba nikuonyeshe kitu ambacho mtazamaji wetu kinaweza kikamsaidia pia na kikamsogeza mahali.
Okay. Sawa.
Kwenye kitabu hiki cha Ayubu.
Yeah.
Ayubu sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza anasema hivi: je, mtu hana wakati wa vita juu ya nchi? Na siku zake je, si kama siku za mwajiri?
Yeah.
Mimi nikisha soma hivyo, simesoma hivyo,
Yeah. Mm.
nikisha soma tu hili neno la utangulizi lililopita hapo juu, naanza kuona ni nani aliongea, naanza kujua neno hili lilikuwa lina maana gani, naanza kuona nyakati lilipoongelewa ilikuwa ni nyakati gani, ilikuwa ni kiangazi, ilikuwa ni baridi, ilikuwa ni masika.
Yeah. Okay. Mm. Okay. Yeah.
Yaani nikisoma nafunuliwa hapo hapo muda huo huo kwa, au kukuelewesha au kukuelekeza kupitia neno.
Yeah.
Na nimekuwa ni mwalimu mzuri hata hapa kanisani kwangu pia nina darasa la wachungaji. Ukikuta nafundisha wachungaji na wachungaji nilionao ambao wamehitimu wako hapo, unaweza kufikiri wanafundishwa na profesa, na wamekuwa wahubiri wakubwa na wamekuwa waelewa wakubwa.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Japo sina muda mrefu kwenye huduma yangu, nina miezi 3.
Mm. Okay.
Lakini ni nini ambacho naweza kusema katika shuhuda yangu hii au katika mambo haya ambayo nimepitia?
Yeah.
Mimi nilikuwa na vitu viwili ambavyo ninaviamini na ambavyo sitaka niache kuviamini.
Yeah.
Cha kwanza, niliamini siwezi kufa kabla sijatimiza ndoto yangu.
Okay. Okay.
Kumbuka wakati tunaanza kwenye kile kipengele chetu cha mwanzo kabisa, nilikwambia nilikuwa nakaa na dada yangu namwambia nitaenda mjini.
Yeah, yeah.
Kila neno nililokuwahi kumwambia dada yangu limetimia.
Okay.
Mi Tanzania hii nimewahi kuizunguka, nafikiri nimebakiza mkoa mmoja tu.
Okay.
Na wenyewe labda uwe haujatajwa.
Yeah.
Ila nimeizunguka kiinjili, nimeizunguka kikutalii, nimeizunguka kikutembea tembea mwenyewe.
Okay.
Kwa ni kana kwamba nusu ya Tanzania nzima nimeshaitembea. Kwa yale maneno yote nilikuwa namwambia dada yangu, Mungu kashatimiza. Lakini pia niliwahi kumwambia dada yangu nitakuja kuoa mwanamke msomi.
Okay.
Nilimwambia.
Yeah.
Nikamwambia dada, mimi nitakuja kuoa mwanamke msomi.
Mm.
Tena sitaacha, nitaoa mwanamke mweupe, msomi, mwanachuo.
Okay. Okay.
Dada yangu alikuwa ananipinga sana.
Yeah, yeah, yeah.
Na sio huyo tu. Hata wakati niko pale kanisani, nilikuwa nikiwaambia viongozi wenzangu au waumini wenzangu, unajua mimi ndoto zangu wanapenda kuziweka wazi.
Yeah.
Yaani kile ninachosikia ndani napenda kukiweka wazi.
Mm.
Nilikuwa nawaambia mimi nitakuja nioe mwanamke msomi. Kwani wananielewa?
Okay.
Wanasema Gerard, kipindi hicho anaitwa Gerard, sijabatizwa kuitwa Israeli.
Yeah.
Gerard, hivi unajua kusoma kuoa mwanamke msomi nafikiri ni kazi ndogo.
Mm.
Sasa Mungu Bwana akataka waonyeshe kwamba mimi sio binadamu.
Yeah, yeah.
Mchumba wangu wa kwanza nikapata afisa elimu mkoa Katavi.
Okay. Mm.
Aliniona tu kwenye mtandao kupitia simu ya baba, akanipenda, kama amekuja pale.
Yeah.
Alikuwa na kila kitu. Mimi ni mlala wa kanisani, mlala hoi.
Okay, okay, okay.
Akanipenda kama nataka tuoane. Lakini kilichofanya tusifunge ndoa ni umri na ndoto. Mimi ndoto yangu nilikuwa nawaza kuwa mchungaji mkubwa baadaye.
Okay.
Lakini alikuwa anawaza kuwa mfanyabiashara.
Okay.
Kwa hiyo kupitia hapo tukapishana. Kwa nikawa naona kama ndoto zinaanza kutimia.
Okay.
Lakini wakati kabisa ambapo nilitaka kuoa mke sasa niliye naye sasa hivi, pia niliomba nikamwambia Mungu, mimi natamani mke nitakayekutana naye, nitakayetaka kumuoa, awe yule ninayemsikia ndani yangu.
Mm. Okay.
Professional yangu mimi katika utumishi, kipawa kikubwa ambacho Mungu amenipa ni mwalimu wa ndoa.
Okay.
Nafundisha ndoa kuliko unavyofikiria wewe.
Sawa sawa.
Yaani ni mwalimu wa ndoa kwa viwango vikubwa.
Kwa sababu Mungu amenipa hiyo neema, ni mshauri wa ndoa, nafundisha ndoa, lakini hata kanisani kwangu kuna kipindi siku ya Alhamisi huwa tunaombea ndoa na mahusiano, nafundisha na kufungua watu.
Okay. Okay. Okay.
Mimi sifundishi tu nikakuacha, nakufundisha na nakuombea unapona. Maana ndoa, kuna mtu unaweza kukuta ndoa inaumwa lakini yeye haumwi.
Okay.
Kwa anafundisha na kufungua na kuondoa yale magonjwa yaliyoko kwenye ndoa.
Okay.
Kwa hiyo wakati nikitaka kuoa nikamwambia Mungu, nataka nikutanishe na yule mwanamke nayemsikia ndani.
Okay.
Unajua watu wengi huwa wanamuomba Mungu akisema, Mungu nishushie mke kutoka kwako. Na hayo mambo tumeyasikia kanisani sana.
Yeah.
Na wewe bwana nani?
Davistar.
Davistar.
Mm.
Nafikiri haya mambo umewahi kuyasikia.
Man, kweli ni kweli.
Watumishi wa Mungu wanaweza kuwa wanasema, wanatuambia ukitaka kuoa omba mke kutoka kwa Mungu. Mimi siko kinyume nao, lakini mimi siamini kwamba mke anatoka kwa Mungu.
Anatoka wapi?
Mke anatoka ndani yako. Mume anatoka ndani yako. Kwa sababu Mungu yuko hivi.
Mm.
Alipomuumba Adamu hakuacha kumuumba Eva.
Okay.
Na alipomuumba Adamu, Biblia inasema akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akamweka katika bustani ya Eden. Hatumuoni kama wako pamoja na Eva. Lakini ukienda ile sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema Mungu akaumba mtu mke na mtu mume. Aliwaumba wote wangapi? Wawili. Hapa sura ya pili mstari wa 7 nasema akamuumba mtu kwa mavumbi ya nini?
Mm.
Ya ardhi.
Yeah.
Maana yake tayari kuna mmoja hayupo. Huyu mmoja ambaye alikuwa hayupo, alikuwa yuko ndani ya mtu mwingine. Alikuwa yuko ndani ya Adamu.
Okay.
Maana yake Mungu alipomuumba Adamu, akamchukua Eva akamficha ndani ya Adamu. Kwa Adamu ilikuwa ni vyepesi kumsikia Eva ndani yake.
Okay.
Alikuwa anamsikia. Na ndio maana Mungu anafanyia Adamu interview. Siku alipoona kwamba Adamu amekuwa mtu mzima sana anatakiwa kuoa, Biblia inasema akampitishia wanyama wa mwituni ili aone atawahitaje.
Mm.
Biblia haisemi akawaita wanyama.
Mm.
Biblia inasema Mungu aone atawahitaje.
Okay.
Wanyama walipokuwa wakipita, wanapita nasema huyu ni ng'ombe, anakuwa ng'ombe saa hiyo hiyo. Huyu ni mbuzi, anakuwa mbuzi saa hiyo hiyo. Lakini alipomaliza wale wote na masoko ya mtu yalipita.
Okay.
Hatuoni Adamu akisema kwamba huyu nafanana naye. Hasemi.
Okay.
Biblia inasema akasema hajaona wa kufanana naye.
Mm.
Mungu akagundua huyu mtu anayetaka kwa kuishi naye hayuko mbali, yuko ndani yake. Kumbe anamjua. Ndio maana kati ya hawa wote waliopita, maana soko mtu anafanana na mtu.
Mhm.
Kati ya wote waliopita hajaona wa kufanana naye. Maana yake anamjua, ndio maana anasema sijaona wa kufanana naye.
Okay, sawa.
Kwa Biblia inasema akamlaza usingizi, akamleta Hawa, akatoa ubavu, akafunika nyama mahali pake.
Mm.
Adamu alipoamka, Biblia inasema akasema, huyu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu. Maana yake Adamu anatuthibitishia kwamba huyu niliyemuona nilikuwa namjua kabla ya kumuona.
Okay.
Unaelewa sawa sawa?
Eh, nimekupa.
Kwa na mimi nilipofikia kiwango cha kutaka kuoa, nikamwambia Mungu,
Yeah. Mm.
sihitaji kuanza kufunga na kuomba nikisema nishushie mke.
Mm.
Maana mke ulishanipa.
Okay.
Mimi wakati bado niko mdogo, mimi mke wangu nilikuwa namuona, huwezi amini Davistar.
Okay.
Nilikuwa namuona. Kuna wakati kwa nakaa nasikia kama ni mawazo, lakini naona kabisa nitaoa mwanamke yuko hivi, atakuwa na rangi hii, atakuwa mfupi hivi.
Mm.
Yaani mpaka saizi yake mimi mke wangu nilikuwa namjua.
Okay.
Nikamwambia Mungu, sasa ni wakati ambao nataka nikutumikie kwa kujitegemea.
Okay.
Nilifika hatua nikaanza kumwomba Mungu kwamba nahitaji kufungua kanisa. Baada ya kujua kusoma na kuandika sasa.
Okay.
Mwambia Mungu nahitaji kufungua kanisa.
Mm.
Mungu akaniambia nitakupa mke na nitakupeleka Arusha.
Okay.
Siku moja nakumbuka nikaalikwa kwenye mkutano, ilikuwa ni mwaka juzi 2019.
Mm.
Kwa hiyo mtu wa Mungu,
Mm.
mimi niliomba Mungu.
Kuna tulikuwa tumeishia pale, kuna mkutano, sijui ulikuwa Dar es Salaam, sijui mwaka 2019.
No.
Eh.
Nikaalikwa kwenye mkutano, ilikuwa ni semina ya ndani.
Eh, eh. Okay.
Nikaalikwa kwenye semina ya ndani Mwanza. Hapo nimeshamuomba Mungu nahitaji sasa kuoa.
Okay, sawa.
Na nahitaji kuoa yule mwanamke ambaye namsikia ndani yangu.
Okay.
Kwa sababu nimetangulia kusema kwamba mwanamke anakuwa ndani ya mtu na mwanaume anakuwa ndani ya mtu.
Mm. Mm.
Tunaposema kuwa ndani ya mtu ni vile ambavyo wewe unayetaka kuoa ama kuolewa unavyomsikia yule unayemtaka kuja kuolewa naye au kuja kuoa.
Okay. Okay.